Hiyo mambo vipi wana PME TV, nafikiri mko salama, na leo hii tunakuja kupata Mwarabu ambaye anamiliki gari 3,000 na gari hizo ziwezi pita kwenye barabara ya kawaida, ila zinaweza kusonga na gari hizo kweli ni gari za maajabu. Mwarabu huyo anaitwa Hamad na magari ambayo anamiliki ni magari ya ajabu sana. Watalii waliokuwa wakitembea katika Emirate of Abu Dhabi waliona museum ambayo ina magari hayo, magari 3,000 na ndege moja. Na gari hizo kweli ni gari ambazo ni za maajabu, sidhani kama ushaiyaona. Nitakuachia tu nafasi uweze kuyatazama na uweze kuona jinsi magari hayo yalivyoundwa na yalivyomodifaiwa, na utajua kweli magari haya ni magari ambayo kweli ya kimaajabu. Kama utaona hili gari ambayo linamiliki inaitwa Dodge Car ambayo inamiliki bedroom tatu na iko na pali, iko na sebule na pali pa kulalia, the nini hiyo the master bedroom. Na gari hii ndio hiyo hapo unaona kweli kuna vitanda katika ndani ya gari hiyo, na gari hii kweli ni kubwa zaidi na hadi mtu anaweza pita ndani yake. Utaangalia jinsi mtu anavyotoshana kwenye gari hiyo. Na kuna magari mengine tukiacha na hilo, na kuna gari kama hili ambayo ina jack up ambayo inaweza enda 1 meter juu. Tazama tu hapo hivyo ukiangalia jinsi inavyojiinua, ambayo inaweza pita katika barabara yoyote, inatumika kutembea kwa desert.
That he drives in the desert. He built a trailer shaped like planet Earth with 9 bedrooms inside of it.
Alafu bado hapa kuna gari lingine ambayo kuna 9 bedrooms ambayo imeundwa design ya Planet Earth, na bado kuna hapa the Casmall, na hapa kuna Nissan bado, na bado kuna gari lingine ambalo linafunguliwa katika same direction na lina milango same.
He built the smallest rainbow car I've ever seen. The only Nissan car with the same door on all sides. A GMC tire that is so big it can float on water, a Mercedes with 4x4 jumbo wheels, a US military Jeep, which he turned into the biggest legally owned 4x4 on the street, a real New York yellow taxi, an American police car, and a sheriff car.
Na bado hili gari pia linaweza kupita kwenye maji na kaunda bado gari la wanajeshi wa USA. Unaona jinsi ambavyo ni giant kweli kweli. Alafu hapa kuna Real New York Taxi, kuna the police car, sheriff car.
That's crazy.
Hivyo nataka kuachia tu mahojiano kati yangu na jamaa huyu muweze kusikia jinsi
Why do you care so much about cars?
My hobby, especially the off-road, it took me to the nice places, desert.
anapenda magari yake na jinsi alivyofikiria kuunda magari hayo, na ningependa kuachia mahojiano kisha nafikiri nyote mtaelewa na mtafurahia video hii.
And in addition to 3,000 cars, he also has one plane.
Kumbuka comment, like na kushare.
Why do you care so much about cars?
Why?
Yes.
My hobby, especially the off-road, it took me to the nice places, desert and open places and empty places, no people there.
And in addition to 3,000 cars, he also has one plane.
If you love something or your hobby, you need to concentrate in it and make the dream true.
And what's even more amazing is that here you will not find a single luxury sports car like a Ferrari or whatever, because Hamad does not believe in luxury.
Are you against luxury too?
I'm not saying I'm against luxury, but I mean, this is up to the people. If they are not bother anybody, yes, why not? It's okay.
This car museum has very simple requirements. 1, the car has to be inexpensive. 2, the car has to be unique. And 3, the car has to be functional. Which means in every one of these cars, the keys are still inside. You can drive any of them on the road with no problem. You just need to fill them up with petrol and gas. After 50 years of collecting cars, Hamad put them in an impressive museum where he welcomes tourists and shares his passion with them.
What do you think of the cars? What do you think of the cars here?
Oh, crazy. This is crazy. Like, this is so crazy. I mean, there's cars that was there like before I was born. So like, and yeah. Okay, you're not gonna put
3,000 cars and one plane later, Hamad has one message. A great car doesn't have to look good or look funky or be expensive. It doesn't have to be giant or small. A good car just has to take you from point A to point B. And on that, we all agree.
Kwa hivyo watazamaji, ningependa muweze kusubscribe katika channel yangu ya PME TV, alafu kumbuka kulike na kushare ili uweze kupata mambo na habari zinazokuja.